Wa Mungu ambaye ndiye baba wetu wa kiroho. Haleluya! Mtumishi ambaye amefanyika baraka katika maisha yangu, amefanyika baraka katika maisha yako. Kwa hivyo sio mwingine bali ni General Overseer wetu Reverend J.O. Tuweke mikono yetu pamoja tunapokaribisha neno la Mungu. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante tu na mshukuru Bwana mara nyingine tena to be able to stand on these holy altars again. Na ninajua leo kuna kitu ambaye Bwana anataka kunena nasi, and I'm certain that the Lord is going to bless us.
Hallelujah.
The book of Ephesians, let's turn to the book of Ephesians chapter number 6.
Tusome Waefeso 6.
It's going to be a long reading, but I will read three first verses,
Yatakuwa masomo ambayo iko na upana sana, lakini nitasoma mistari ya kwanza mitatu.
verse 10 to 13.
Mstari ni kuanzia 10 hadi 13.
And today I'm using Life Application Study Bible of NIV. So I looked at a very simplified English hapa ambayo inaweza tusaidia. Finally, be strong in the Lord and in his mighty power. Verse 10.
Mstari wa 10, neno la Bwana lasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Put on the full armor of God so that you take your stand against the devil's schemes.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Therefore, put on the full armor of God so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground. And after you have done everything to stand.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Let us bow our heads as we thank God. Father, in Jesus' name, we thank you for the reading of your word. We pray that you bless us. Even as we be used as vessels, God, allow the Spirit of God to flow through us, that we may become a blessing to the children of God. Receive all the praise, glory, and honor, that even as we stand and bind every forces of the evil one that may be raised against the preaching of the word of God, we stand against it now in the name of Jesus. Put him under our feet in the mighty name of Jesus. Receive all the praise, glory, and honor. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
We may take our blessed seats.
Tuweze kupata viti zetu zilizobarikiwa.
I want to thank all of us that the Lord has enabled to come.
Nahitaji kuwashukuru nyote ambayo Mungu amewezesha kukuja.
that we have an opportunity to fellowship together.
ndipo tuweze kuwa na fursa ya kushiriki pamoja.
It is 12:25. I will try my best.
Ni dakika 25 zimepita saa 6.
And I will pray that not many of us should be very busy out there.
Nitaomba ya kwamba wengi wetu tusiwe tumeshikika pale nje.
This session is very, very important to us.
Hii nafasi ni muhimu zaidi kwetu.
Thank you, Pastor, for speaking to our hearts.
Asante mchungaji kwa kunena kwa mioyo zetu,
And the Spirit of the Lord is enlightening us even deeper into the spiritual realm of God.
na Roho wa Mungu anajaribu kutuzamisha ndani zaidi katika mambo ya uungu.
Allow me at this point to read the second scripture from the book of Acts chapter 1 and verse number 8.
Nikubalishe nisome kutoka Matendo ya Mitume 1:8,
And we shall proceed according to the will of God.
na tutaendelea kulingana na mapenzi ya Mungu.
But you will receive power when the Holy Spirit comes on you,
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
and you will be my witnesses in Jerusalem
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
and in all Judea and Samaria
na katika Uyahudi wote na Samaria
and to the ends of the earth.
na hata mwisho wa nchi.
In verse 9, the Bible tells us, and when he had said this, he was taken up before their very eyes, and a cloud hid him from their sight.
Mstari wa 9, akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitizama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
This was the very last speech that came from the lips of our Lord and Savior, Jesus Christ, while on this planet Earth.
Huu ni usemi uliokuwa wa mwisho kabisa kutoka kwa kinywa cha Mwokozi wetu Yesu Kristo katika ulimwengu huu.
It is an instruction of great significance in the lives of the church.
Ni maagizo ambayo iko na ushawishi zaidi katika maisha ya kanisa.
When he was laying the true foundation of the apostolic church.
Alipokuwa anaweka msingi thabiti wa kanisa la kimitume,
But you will receive power when the Holy Spirit has come on you.
ya kwamba mtapokea nguvu Roho Mtakatifu akisha wajilia nyinyi,
And that is when you will become my witnesses, beginning from Jerusalem.
na hapo hapo mtakuwa mashahidi wangu kuanzia pale Yerusalemu,
And then you move on unto Judea and Samaria and until the ends of the earth.
na mtaenda Judea, Samaria na hata mwisho wa ulimwengu.
This is a kind of instruction that can never be taken for granted.
Haya ni maagizo ambayo haiwezi chukuliwa kwa uwepesi.
By the help of God, we'll try to tie it together with the book of Ephesians.
Kwa usaidizi wa Mungu tutaweza kushikanisha maandiko na kitabu cha Waefeso.
Allow me also to say we are discussing and talking about putting on the whole armor of God.
Nikubalishe kusema kwamba tunaongea na kujadiliana kuhusu kuvaa silaha zote za Mungu.
Allow me also to begin by saying the Lord has been so gracious unto us as a church.
Nikubalishe nianze kwa kusema Mungu amekuwa wa neema kwetu kama kanisa.
And the Bible lets us know through the instructions of the Apostle Paul.
Na Biblia inatujuza kupitia kwa maagizo ya Mtume Paulo.
And Paul was writing to the believers in Ephesus.
Paulo alikuwa anaandikia kwa waumini wa pale Efeso.
And he begins by saying, finally be strong in the Lord.
Akaanza kwa kusema ya kwamba mkuwe na ujasiri mbele ya Mungu.
The other Swahili word is hatimaye, finally.
Hatimaye
Yeah, be strong in the Lord
mkuwe wenye nguvu mbele za Bwana
and in his mighty power.
na katika nguvu zake kuu.
Paul is talking about the mighty power of the Spirit
Paulo ananena kuhusu nguvu kuu za kiroho
invested in the name of the Lord.
iliyowekwa juu ndani ya jina la Yesu.
Verse number 11, he says, put on the full armor of God
Mstari wa 11 anasema vaeni silaha zote
that you can take your stand against the devil's schemes.
ndiposa mkaweze kuwa na uwezo wa kushinda mbinu za mwovu.
I read verse 12, it says, for our struggle is not against flesh,
Tunasoma mstari wa 12 anasema kwamba vita vyetu sivyo vya damu na nyama,
but against the rulers,
lakini ni kinyume na viongozi, na kinyume na mamlaka,
against the authorities, against the powers of this dark world.
kinyume na nguvu za ulimwengu wa giza.
We are seeing something spectacular here being spoken by the Apostle Paul.
Tunaona kitu kisicho cha kawaida kikinenwa na Paulo.
Paul is trying to define to the church.
Paulo anajaribu kuelekeza kanisa,
He's calling to believers
anaongea na waumini
to remain steadfast in God's strength
kusalia wenye nguvu katika nguvu za Bwana,
by appropriately seeking the will of God,
kwa kuweza kutafuta mapenzi ya Mungu,
then be able to be established in that which God had already put in place
ndiposa wakaweze kuimarishwa kwa kile Mungu alikuwa ameweka pale mwanzo kupitia Yesu Kristo,
through Christ Jesus, through going through prayer and in the face of real spiritual opposition.
kupitia katika maombi na kiroho na katika ile roho ya upinzani.
Paul is defining the strength of the church,
Paulo anafafanua nguvu ya kanisa
and he's saying that Jesus Christ is the source of our strength.
na anasema Yesu Kristo ndiyo chanzo cha nguvu zetu.
Paul is telling us that the nature of conflict in our Christian life,
Paulo anatuambia asilia yetu ya vikwazo kwa maisha yetu ya Kristo,
the wars that we undertake as church believers,
vita ambavyo tunapigana kama waumini wa kanisa sio vya kibinadamu, sio katika mwili, haiko zile za kuweza kupigana ukiona, lakini ni za kiroho.
is not human, is not in the flesh, is not physical, but it is spiritual. Paul is also telling us,
Paulo anatuambia pia,
I'm talking about the definition of Ephesians chapter 6 verse 10 all the way to 11 to 18.
ninanena ufafanuzi kutoka kwa Efeso 10 hadi 18,
6, chapter 6,
ni sura ya 6
all the way
uiteremka
up to verse number 18.
mpaka mstari wa 18.
He's defining that the source of our strength is in the name of the Lord.
Anafafanua chanzo cha nguvu zetu ziko kwa jina la Bwana.
He's also saying that the nature of our warfare is not carnal, but it is spiritual.
Pia anafafanua asilia yetu ya vita sio vya kimwili lakini ni vya kiroho.
Paul is talking about the conflict or about the warfare of the church.
Paulo anaongea kuhusu vita vya kikanisa,
He's also saying that we are fighting against resistance,
na pia anasema tunapigana kinyume na nguvu za kuzuia,
and therefore we need to put on God's armor.
na kwa hivyo lazima tuweze kuvaa silaha zote za Mungu.
Paul is also defining to us the method of engagement.
Paulo pia anafafanua njia ya kuweza kueleza mawasiliano,
How are we supposed to fight against the evil one?
jinsi ambavyo tunahitaji kupigana na muovu.
He's talking about prayer.
Ananena kuhusu maombi.
In verse number 10, the Bible tells us, be strong in the Lord.
Mstari wa 10, Biblia inatujuza mkuwe na nguvu katika Bwana.
Strength of the church comes from the Lord.
Nguvu ya kanisa inatoka kwa Mungu,
And we have just come from fasting and prayer.
na tumetoka tu katika hali ya mfungo na maombi, na tulipokuwa tunafunga tukiomba,
When fasting and praying, we seek after God's discipline.
tuliweza kupata ile,
We also seek God's strength.
na pia tunatafuta nguvu za Mungu.
Paul is emphasizing upon the church.
Paulo anasisitizia kwa kanisa,
He's saying, be strong and depend on God.
anasema mkuwe na nguvu na mtumaini Mungu,
Depend on God's power,
amuweze kutegemea nguvu za Mungu
which is already at work in the believer lives.
zile ambazo ziko kwenye kazi katika waumini.
Allow me at this point in time to say,
Nikubalie wakati huu kusema
fasting does not create power in a believer.
kufunga haileti nguvu katika nini,
And I'm not contradicting the scripture.
na mimi sichanganyi maandiko,
But rather fasting,
lakini kufunga
it reorients, it reinforces
inaleta nguvu mpya.
a believer's dependence,
Kule kuamini kwa muumini,
kumtegemea, to depend upon the word of God.
kumtegemea kuhusu nguvu za Mungu
It reinforces our dependence upon the power of God.
inatutia nguvu kwa kuamini, kwa kumtegemea kwa nguvu za Mungu.
This power of God has existed.
Nguvu za Mungu zimekuwepo,
It has never been less or weak at any given time.
haijawahi kuwa nyonge au dhaifu kwa wakati wowote.
The power of God has existed from eternity.
Nguvu za Mungu zimekuwepo tangia mwanzo,
But it is incumbent upon believers
lakini inakuja kwa waumini
to tap in the power of the Lord.
kuweza kuongeza za Mungu.
So when Paul says put on the whole armor of God,
Ndipo Paulo anasema vaeni silaha zote za Mungu.
he's emphasizing that the armor of the Lord belongs to God himself.
Anasisitiza kwamba silaha za Mungu ni za Mungu mwenyewe.
So when he says put on,
Kwa hivyo anavyosema vaeni,
it means taking them deliberately,
inamaanisha uchukue kama umeipenda.
taking upon ourselves,
Wewe ukijiwekelea sisi wenyewe
putting on the whole armor of God.
kuvaa silaha zote za Mungu,
It must be deliberate.
lazima ufanye peke yako uamuzi, lazima ukuwe na kusudi, lazima uinuke,
It must be purposeful. You must rise up, take it upon yourself,
uzichukue mwenyewe silaha zote za Mungu na uweze kusimama
the whole armor of God, and be able to stand against the evil one.
kinyume na zile za muovu.
And that is why Jesus, when he was about to be taken up
Na hiyo ni Yesu alipokuwa anakaribia kuchukuliwa juu kupitia kwa mawingu,
through the clouds, he emphasized upon the apostles.
alisisitiza juu ya mitume
And he said, you shall receive power
na akasema, mtapokea nguvu
after the Holy Ghost has come upon you,
baada ya Roho Mtakatifu kwa ajili yenu,
and you shall be my witnesses,
na nyinyi mtakuwa mashahidi wangu
beginning from Jerusalem.
kuanzia pale Yerusalemu.
Jesus said, you shall receive,
Yesu alisema utapokea,
you shall take upon yourself
utajichukulia mwenyewe
the power of the Holy Ghost, which is the armory of God
nguvu za Roho Mtakatifu ambayo ni silaha za Mungu,
that has the authority
ambayo iko na mamlaka na nguvu za kuharibu
and the power to dismantle every evil cloud that may be lifted against the church.
kila wingu ovu ambalo linainuliwa juu ya kanisa.
I'm talking about the authority
Ninanena kuhusu mamlaka
of power in fasting and prayer.
ya nguvu katika kufunga na kuomba.
Hallelujah.
Haleluya!
You must deliberately
Lazima mwenyewe uamue,
choose to take upon yourself
uchague kusichukua mwenyewe
the power of God from above
nguvu ya Mungu kutoka juu, ndiposa uwe na uwezo ya kuangusha chini kila kufikiria wote, kila nguvu ya mwovu,
to be able to cast down every imagination, every power of the enemy, every power of witchcraft, every generational curse.
kila nguvu za uchawi, hata laana za kijamii.
I am saying to the church, it is our time, time to rise up in the spiritual realm.
Ninasema kwa kanisa, ni wakati wetu, wakati wa kuinuka katika hali ya kiroho.
It is our season, season to take upon ourselves
Ni majira yetu, majira ya kujichukulia wenyewe nguvu ya Roho Mtakatifu.
the power of the Holy Ghost. Jesus said, hallelujah, I give you power to tread upon scorpions.
Yesu alisema, haleluya, ninakupa nguvu ya kukanyaga nge.
I give unto the church the power to tread upon the snakes.
Kwa kanisa nguvu ya kukanyaga nyoka,
Even when you drink any poison, it shall have no harm.
na hata ukinywa sumu ya kufisha haitakudhuru.
Oh, today I have no authority.
Leo
I have no time to play around with the enemy.
sina wakati wa kucheza na muovu.
The church is a powerful movement on the face of the earth.
Kanisa ni nguvu za kuu sana hapa dunia mzima.
When we speak, it shall happen.
Tunaponena itafanyika kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we speak deliverance.
Tunanena ukombozi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we speak breakthrough.
Tunanena upenyezo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we speak joy.
Tunanena furaha kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we speak mercy.
Tunanena huruma, huruma, rehema kwa mwito wako.
Mercy. Mercy upon your calling. We speak mercy.
Tunanena rehema,
Mercy upon your family.
rehema juu ya familia yako.
We speak mercy.
Tunanena rehema, rehema kwa watoto wako.
Mercy upon your children. Today, in the name of Jesus, we stand here to declare, to decree, there is power when we take upon ourselves
Leo kwa jina la Yesu tunasimama hapa kutangaza, kutangaza kuna nguvu tunapojichukulia wenyewe
the whole armory of God.
silaha zote za Mungu.
For many years,
Kwa miaka mingi
the Pentecostal movement
nguvu za Kipentekote
has been made, we have been made to believe
tumefanywa kuamini
that we will always be a struggling church.
ya kwamba ni kanisa litakalo menyana zaidi na kuteseka.
We try to do our construction, we are not able to do.
Tunajaribu kufanya mjengo wetu, hatuna uwezo wa kufanya.
The devil wants to cause us to believe
Shetani anataka kutusababisha tuamini
that our God is not able.
ya kwamba Mungu wetu hana uwezo.
I grew up in a setting
Alikuwa katika hali
that made me to believe that salvation is for the poor people.
ilimfanya amini kwamba uokovu ni watu maskini,
Salvation is the people to the people who do not have or who cannot even manage their lives.
ya kwamba uokovu ni kwa watu ambao hawezi mudu maisha yao.
But the more we have grown and dived deeper into the spiritual things,
Lakini zaidi ambavyo tumeendelea kukua tukizama kwa mambo ya kiungu,
we have come to realize that gold and silver belongs to God.
tumekuja kutambua kwamba fedha na dhahabu ni za Mungu.
God has given us the power to possess.
Mungu ametupa nguvu ya kumiliki,
But before you move to the next step of possession,
lakini kabla usonge kwa hatua nyingine ya kumiliki,
you must be empowered.
lazima uweze kutiwa nguvu,
Empowered by the Holy Ghost.
uweze kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu.
Holy Ghost goes beyond human intelligence.
Roho Mtakatifu anaenda zaidi ya mawazo ya binadamu.
Holy Ghost goes beyond your economic power.
Roho Mtakatifu anaenda zaidi ya nguvu zako za kawaida.
When Isaiah said,
Ndipo Isaya alisema,
when you shall walk in floods,
utakapotembea kwenye gharika
it shall not sweep you away.
haitakuzamisha.
When Isaiah said, you shall walk in fire,
Isaya alisema utatembea kwenye moto hautateketea.
you shall not be burned. What he was saying, Holy Ghost goes beyond science.
Kila alichokuwa anasema, Roho Mtakatifu anaenda mbele ya sayansi,
It goes beyond science.
anaenda mbele ya sayansi.
Lazarus had been buried for 4 days. Lazarus.
Lazaro alikuwa amezikwa kwa siku 4.
Science will tell you,
Sayansi ingekuambia
after you are dead, especially for those hours,
baada ya wewe kufariki kwa hiyo mara mingi
your veins will be clogged up.
mishipa yako itakuwa imeziba,
There is no way life can be restored back to you.
hakuna vile uzima itarejeshwa kwako.
The brain
Hiyo akili yako
will have already dried up.
itakuwa imekwisha kauka.
And remember, those that are watching us, I'm not a scientist, so I don't know.
Na ukumbuke wale wanatazama sio wanasayansi, sielewi.
I'm not a medical doctor, so I may not use the exact terminologies.
Mimi sio daktari, kwa hivyo sitaongea matamshi yaliyo halisi.
I am a layman who is Holy Ghost filled.
Mimi ni mwanaume aliyejazwa na Roho Mtakatifu.
That is why Mary, they told Jesus,
Ndio sababu Maria aliambia Yesu,
it has been 4 days since we buried him.
imekuwa siku inatangia tulipomzika, sasa hivi ananuka,
He is stinking. You cannot be taken to his grave.
hawezi kupelekwa kwa kaburi lake.
I'm talking about putting on the whole armor of God.
Tunaongea kuhusu kuvaa silaha zote za Mungu,
Putting on the whole armory of God.
kuvaa silaha zote za Mungu.
So Jesus went against science.
Hivyo Yesu alienda kinyume na sayansi, alienda kwenye kaburi,
He went to the grave. And by the grace of God, I went to the grave, to the tomb of Lazarus.
na
He is not there.
kwa neema ya Mungu alifikia kaburi la Lazaro, hayupo tena.
I entered inside.
Aliweza kuingia pale,
He is not there.
hayuko pale,
And he called out under the anointing of the Holy Ghost.
na akaita chini ya upako wa Roho Mtakatifu,
Said, Lazarus, come out.
akaita Lazaro, njoo.
And Lazarus stood up.
Na Lazaro akaamuka.
He was tied in the white linen.
Alikuwa amefungwa kwenye sanda nyeupe,
And he commanded them to untie him.
akawaamuru wamfungue.
Hallelujah.
Haleluya!
And Lazarus woke up
Lazaro akatembea,
and he began to breathe again.
akaanza kupumua tena,
He began to walk again.
alianza kutembea upya.
That's why I said,
Ndiyo maana nilisema
you must be willing to be filled
lazima ushaukie kujazwa
by the Holy Ghost.
na Na Roho Mtakatifu
which is spiritual authority,
ambayo ni mamlaka ya kiroho
will enable you to speak and it happens.
itakuwezesha kunena na inafanyika ikiwa kuna hitaji.
If there is need. Hallelujah.
Haleluya.
I strongly believe
Ninaamini kwa nguvu
God will obey whatever you speak
Mungu atatii chochote utakachosema
according to the need.
kulingana na hitaji.
Amen.
Amina.
Praise be to Jesus.
Bwana asifiwe.
When the devil went to tempt Jesus
Wakati shetani alienda kumjaribu Yesu,
and said, if you be the Son of God,
akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu,
turn these stones into bread that you may eat.
geuza haya mawe yakuwe mikate ukule.
There was no need. It wasn't a necessity.
Hiyo haikukuwa kitu ya
Haikuhitajika wakati huo. And Jesus faced the devil in the face.
haikuhitajika wakati huo. Yesu akamtizama shetani kwa uso, na imeandikwa,
Said, it is written, man shall not live by bread alone,
mtu hataishi kwa mkate,
but by every word of God
lakini kwa kila neno la Bwana litokalo kwa kinywa cha Mungu.
that proceedeth out of the mouth of God. Jesus will not do it until and unless it is a need.
Yesu hatafanya hadi na wakati itakapokuwa hitaji.
Unanielewa? Bwana asifiwe.
Haleluya.
Ukisimama leo useme nataka Range Rover. Is it a need? Do you really need it?
Hiyo ni hitaji. Unahitaji hiyo kweli?
Do you really need a Range Rover?
Kweli unahitaji Range Rover?
Yeah, I have one brother who says he needs it today.
Niko na ndugu mmoja anasema anahitaji.
May the good Lord give you the desire of your heart
Wacha Mungu wetu mzuri akupe shauku la moyo wako kwa jina la Yesu, sababu najua ni hitaji.
in the name of Jesus, because you know it is a need. Oh yes.
Ndio.
I was talking to another lawyer, I think, when was this?
Alikuwa ananena na wakili mmoja siku mbili zilizopita.
2 days ago, around 11 o'clock usiku kwa ofisi yake. Men sometimes sleep late for different reasons.
Wanaume saa zingine wanalala kwa kuchelewa kwa mambo tofauti.
So we are in the lawyer's office at 11 o'clock.
Wako kwa ofisi ya wakili saa 5 usiku, na anasema askofu,
And he's telling me, Bishop, it is important for you to pray for us.
ni muhimu uweze kutuombea
And God even help you.
na Mungu pia akusaidie, sababu nimeona watu
Because I have seen people who literally even committed suicide
wale ambao waliweza hata kujitia kitanzi kwa sababu walipata pesa, walikuja kwa ofisi hii
because they got money. They came to this office and I had won their matter and they were rewarded millions of shillings.
na waliweza kushinda kesi yao na wakalipwa pesa mingi.
And I'm not going to mention names. I will not mention the name of the lawyer. I will not mention the name of the client because it is against the law.
Hata taja mtu yote sababu ni kinyume na sheria.
He says, but you see, he got 24 million.
Alisema alipata milioni 24
And this guy could call everybody before he left this office,
na huyu mtu angepigia kila mtu kabla atoke kwa ofisi.
inquiring and said, ulisema tukinunua Probox tatu tuweke hapo kwa hiyo town, tutakuwa tunapata pesa ngapi kila siku? He now began thinking how to buy three vehicles.
Sasa alianza kufikiria jinsi atakavyonunua magari matatu.
You said, if we buy 4 heifers, ng'ombe za maziwa,
Ulisema tukinunua ng'ombe za maziwa 4.
itakuwa pesa ngapi? So he was being told na anaandika. Before atoke hapa, hapo milioni kama 8 ilikuwa ishapata kasi na hajatoka na cheki bado. So does that person need 24 million?
Je, hiyo ni hitaji yeye kupata milioni 24?
Is it a need? So mercy, what do we do in our lives?
Masi kile tunafanya kwa maisha yetu,
We are so obsessed with requesting things that we do not need from God.
tunakimbilia sana kuweza kuitisha vitu ambavyo hatuhitaji kutoka kwa Mungu, na Mungu hatatii maombi yako.
And God will not honor your prayer. I pray for every one of us today.
Ninaombea kila mmoja wetu,
May the Lord give you the wisdom.
acha Bwana Mungu wetu akupatie hekima, akupatie ujasiri wa kuweza kuelewa kile unahitaji, ya kwamba tunapoenda mbele zake,
May the good Lord give you the knowledge to understand what you need. That when we go before Him, we go before Him with the need.
twende mbele zake na hitaji.
And that is why God says
Ndio maana Mungu anasema
He will provide all our needs.
atapeana kwa mahitaji yetu yote.
Hallelujah.
Haleluya,
Hatajibu tu kwa vile unahitaji.
haleluya.
Atajibu maana hakika una sababu ya kuitaka. Putting on the whole armor. I must close. Time is not on my side.
Kuvika silaha zote.
10 minutes to 1. Let me try and do what I can do.
Wacha nijaribu nifanye vile ninavyoweza.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The Armor of God is God's own provision for believers to stand firm in a spiritual conflict.
Silaha zote za Bwana ni nguvu ambazo Mungu anakupatia kusimama katika vita vyote vya kiroho.
If you are going to fight and be able to win the fight,
Ikiwa unaenda kupigana na ushinde vita,
you must be able to put on the armory
lazima uweze kuvaa silaha zote kupitia maombi,
through prayer. The armory through humbling yourself before the city of mercy.
silaha kupitia kwa kujinyenyekesha mbele kiti cha rehema.
I must acknowledge that though the fasting has ended,
Lazima nitambue kwamba kitu cha kwanza kimeisha, kufunga kumeisha, tumemaliza
the fasting has come to an end for the period we had set.
kwa muda tuliokuwa tumetenga,
But putting on the holy armory of God still remains.
lakini kuvaa silaha zote za Mungu bado imesalia.
The believer does not move forward unprotected.
Muamini hawezi songa mbele kama hana usalama.
You will not continue walking in the journey with Jesus
Hautaendelea kutembea safarini na Yesu
until and unless you are protected.
hadi na wakati utakapopewa ulinzi.
Hallelujah.
Haleluya.
Put on the whole armor of God that you may be able to stand.
Vaa silaha zote za Bwana ndiposa uweze kuwa na nguvu ya kusimama.
This word stand
Na ili neno kusimama
is repeated 3 times in the passage of scripture we read.
limerejelewa mara tatu katika maandiko tulisoma.
Paul does not say we need to attack the devil.
Paulo hasemi kwamba tunahitaji kumshambulia shetani.
Paul does not say we need to chase after the devil.
Paulo hasemi tunahitaji kumfukuza shetani.
Paul does not say we need to defeat the devil.
Paulo hasemi tunahitaji kumshinda shetani,
But rather he says we need to stand firm
lakini anasema tunahitaji kusimama wima
during our temptation.
wakati wa majaribio.
Hallelujah.
Haleluya.
There comes a time in your life
Kuna kuja wakati kwa maisha yako
you do not need to curse the enemy.
hauhitaji kumfukuza shetani.
All you need is to put on the whole armor of God.
Kile unahitaji ni kuvaa silaha zote za Mungu.
When the devil attacks your life,
Wakati shetani anashambulia maisha yako,
you are lifting up your hands to worship God.
unainua mikono yako kumwabudu Mungu.
Church, are you listening?
Kanisa, unanisikiza?
Not every day you need to cry out in prayer.
Kila siku lazima ulie katika maombi.
Paul says, put on the whole armor of God
Paulo anasema vaa silaha zote za Mungu ndiposa uweze kusimama, ndiposa ukuwe na nguvu
that you may stand, that you may be strong at your time of temptation.
wakati wako wa jaribio.
Amen.
Amina.
Paul is not saying we chase after the enemy.
Paulo hasemi tumfukuze muovu,
He does not say we need to defeat the enemy.
hasemi tunahitaji kumshinda.
He says put on the whole armor of God
Anasema vaeni silaha zote za Mungu
that you may stand firm.
ndiposa usimame na nguvu zaidi.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
KICC building in this country has stood the test of time. KICC.
KICC imesimama dhidi ya majaribio.
The tallest building for many years.
Nyumba refu zaidi kwa miaka mingi
It withstood the test of time.
iliweza kushinda hiyo wakati,
El Nino came, it never failed.
na El Nino ilikuja lakini haikuanguka.
Heavy winds blew, it never failed.
Upepo mkali ulivuma lakini haikuanguka.
Earthquakes came, it never failed.
Mtetemeko wa ardhi ulikuja lakini haikuanguka.
Amen.
Amina.
Simply because the foundation is strong.
Kwa sababu msingi uko imara.
When a believer is strong,
Wakati muumini ako imara,
when the temptation comes your way,
majaribu inapokuja kwako,
you lift up your hands to thank God.
unainua mikono ukishukuru Mungu,
Say, thank you there, Jesus.
unasema asante Yesu,
It has pleased you to allow this to happen.
imekupendeza kubalie hii ifanyike kwangu.
That is a prayer of a strong believer.
Hiyo ni maombi ya muumini ambaye ako na nguvu zaidi.
Don't allow in your lips to say, God has forsaken me.
Usikubalie kinywa chako kiseme Mungu ameniwacha.
A strong believer will thank God before his detractors.
Muumini ambaye ako na nguvu atashukuru Mungu mbele ya wale waharibifu wake.
Oh, hallelujah. The purpose of fasting was not spiritual excitement,
Haleluya. Kusudi la kufunga haili kukuwa kufurahia katika kiroho,
but rather it is a lasting stability in your life.
lakini ni nguvu ambazo zitadumu kwa maisha yako.
RACK Church will stand firm
Wewe utasimama na nguvu zaidi.
As a believer, you will stand firm
Kama muamini utasimama kamili, sababu umetiwa nguvu.
because you have been strengthened. Amen.
Amina.
By the Holy Ghost.
Ana Roho Mtakatifu imetia nguvu maisha yako, utasimama wima hata katika dhoruba.
He has empowered your life. You will stand strong. Even in the face of storms, the wind shall blow in your life, but you shall remain firm.
Upepo utavuma kwa maisha yako, lakini utasalia wima.
Thunder will come.
Dhoruba itakuja, utasalia imara.
You will remain firm. Radi, thunder will come.
Radi itakuja, simama wima.
Remain firm. The wind shall blow.
Upepo utavuma, salia wima.
Remain firm. The floods will come.
Gharika itakuja, salia wima.
Remain firm. Temptations will come.
Majaribu itakuja, simama wima.
Stand firm. You are a child of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to plead the blood of Jesus
Nahitaji kumwaga damu ya Yesu juu ya kanisa.
upon the church, that when the wind shall blow,
Wakati upepo utavuma,
remain firm.
salia wima.
Hallelujah.
Haleluya.
When the wind blows, when it has passed, remain standing.
Wakati upepo unavuma, imepita, salia wima.
When the floods come, you may bend, yes, but once it goes, you remain standing.
Gharika ikikuja, unaweza inama ndio, lakini inapopita unasalia umesimama.
Hallelujah.
Haleluya.
Put on the whole armor of God
Vaa silaha zote za Bwana
that you may stand
ndiposa usimame
during your evil days.
wakati wa siku zako za uovu.
The pastor doesn't need to plead with you to fast and pray.
Mchungaji hahitaji sana kukupembeleza,
Because when the wind will begin to blow,
sababu wakati upepo utaanza kuvuma,
it will be between yourself and the wind.
itakuwa kati yako na upepo.
Amen.
Amina.
Pastor will not be there.
Mchungaji hata kuwepo.
Kanisa, listen to this.
Church, nisikize.
It is for your own benefit.
Hii ni kwa manufaa yenu.
When the floods will begin to flow,
Wakati gharika itaanza kupita,
it will be strictly between yourself and the flood.
itakuwa kati yako na gharika.
And the question is, will you be able to stand?
Na swali ni je, utakuwa na uwezo wa kusimama?
I need to stand.
Nahitaji kusimama
Even in these evil days, I need to stand.
hata katika siku za uovu. Nahitaji kusimama.
When pastors have become fashionists,
Wakati wachungaji na wahubiri wamekuwa wenye mitindo.
hallelujah, I need to stand.
Haleluya. Nahitaji kusimama.
When many pastors have run away from fasting and prayer,
Wakati wachungaji wengi wametoroka kutoka kwa kufunga na kuomba, nahitaji kusimama.
I need to stand. When many believers have turned away from the truth of the word of God,
Wakati waumini wengi wametoroka ukweli wa neno la Mungu,
I pray that you need to stand.
naomba ya kwamba unahitaji kusimama.
When you cannot differentiate
Wakati hauwezi tofautisha pale barabarani kati ya dada
on the streets between a sister and another woman who is not saved,
na mwanamke mwingine ambaye hajaokolewa, unahitaji usimame.
you need to stand. When women and men are fighting on where you live,
Wanawake na wanaume wanapopigana pale unaishi, ndiyo Mungu ninaomba, unahitaji kusimama
oh God, I pray you need to stand, especially during these evil days.
zaidi. Kwanza kwa wakati ya uovu, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu,
You need the power of the Holy Ghost, that when he shall come like a flood,
ndipo wakati watakuja kama gharika.
when temptation shall come
Majaribu yatakapokuja kama gharika,
like a flood, because of the anointing, the Holy Ghost shall raise a standard.
sababu ya upako, Roho Mtakatifu atainua kiwango, utaweza kushinda, sio kwa sababu wewe ni tofauti, lakini kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu.
You shall overcome, not because you are unique, but because you are a child of God. I pray today in the name of Jesus.
Ninaomba leo kwa jina la Yesu,
Let Revival Church stand.
kanisa la kimitume lisimame.
I pray for RAK today.
Ninaombea kanisa la RAK, na wachungaji wasimame, wacha wanasifa wasimame,
Let the pastor stand. Let the worshiper stand. Let the council members stand.
wacha jukumu la wazee lisimame, wacha na vijana wasimame.
Let the youth stand. Oh God of heaven, I pray for the women of God.
Ndiyo Mungu wa mbingu, ninaombea wamama wa Mungu, wacha wasimame
Let them stand when the wind shall blow under the anointing of the Holy Ghost.
wakati upepo utavuma chini ya upako wa Roho Mtakatifu.
The women of God shall stand.
Wanawake wa Mungu watasimama.
Stand, stand.
Hawatasimama.
Stand against the lust of the flesh.
Watasimama kinyume na tamaa ya mwili.
Stand against the lust of the eye.
Simama na tamaa ya macho.
Stand against the pride of life.
Simama kinyume na kiburi cha maisha.
Stand against the evil days.
Simama kinyume cha siku ya uovu.
Let the men of God stand.
Wacha wanaume wa Mungu wasimame,
Put on the whole armor of God,
wavae silaha zote za Mungu,
that you may be able to stand when the devil like lion
ndiposa kuwe na uwezo wa kusimama wakati shetani kama simba anaguruma
is roaring, looking for someone that he may devour.
akitafuta mtu atakaye mnyakua.
I pray for your soul.
Ninaombea nafsi yako,
I pray for salvation.
ninaombea wokovu wako, ninaombea maisha yako
I pray for your life. During these evil days,
katika hizi siku za uovu, uweze kusimama, uweze kusimama
may you stand. May you stand by the power of the Holy Ghost.
kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na usimame
May you stand during these evil days.
katika siku za uovu.
I pray for you.
Ninakuombea uweze kusimama
May you stand against demonic worship.
kinyume na kuabudu mapepo.
Stand against devil worship.
Simama kinyume na waabudu mapepo.
Stand
Simama
against fornication.
kinyume na usharati.
Stand
Simama
against evil days.
kinyume na siku za uovu.
Stand.
Simama.
Hallelujah. Oh God of heaven.
Ndiyo Mungu wa mbinguni,
It is our season.
hii ni majira yetu,
A season to stand.
majira ya kusimama, majira ya kushinda,
A season to overcome. A season to walk in boldness.
majira ya kutembea kwa ujasiri, majira ya upenyezo.
A season of breakthrough. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
This is our season.
Hii ni majira yetu, majira ya furaha.
A season of joy. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
This is our season.
Ni majira yetu, majira ya kibali.
A season of favor. Pastor say, thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
This is our season.
Ni majira yetu, majira ya kujivunia ndani ya Bwana.
A season of pride in the Lord. This is our season.
Ni majira yetu,
A season to praise Him.
majira ya kumsifu.
It is our season.
Ni majira yetu ya ushindi.
A season of victory. It is our season.
Ni majira, majira ya kuinuliwa juu.
A season of being lifted up. It is our season.
Ni majira yetu, majira ya nguvu.
A season of power. It is our season.
Ni majira yetu, majira
A season of overcoming.
ya kushinda.
It is a season.
Yesu anapokuja ni majira,
A season to walk
ni majira ya kutembea
victorious.
Kutembea na nguvu.
ya kwa ushindi.
It is a season.
Ni majira, majira ya ushindi.
Season of victory. Oh God.
Ee Bwana, shaka ya la moselebelezila.
Timothy, uniletee hii. It is our season.
Ni majira yetu.
Eleboselabayaha.
Maripolozelebesikataya.
It is our season.
Ni majira yetu.
The devil would have laughed at us.
Shetani angetucheka,
They may have mocked us.
wanaweza kuwa wametudhihaki, lakini nasema valia,
But I say, put on the whole armor of God,
valia mavazi kuu ya Mungu ili uweze kusimama nyakati hizi za uovu.
that you may stand during the evil days. The year 2026, it is our year to rise up and build God's sanctuary.
2026 ni mwaka wetu kuinuka na tujenge hekalu.
I speak to you that 8 million shillings is nothing before our King.
Ninanena kwako, milioni 38 sio kitu mbele ya mfalme.
Today, under the unction,
Leo chini ya upako twanena ushindi juu ya ujenzi kwa jina la Yesu.
I speak victory upon our building project in the name of Jesus. I want you to begin to speak under the anointing.
Anza kunena barakata ya naba.
Speak right now.
We declare now, tunafungua milango, fungua milango kujenga hekalu katika jina la Yesu.
Open doors. Open doors to build your sanctuary in the name of Jesus. Speak now.
Pakwa.
Speak now.
Nena sasa.
Speak now.
Nena sasa.
We pray for breakthrough.
Twatangaza upenyezo.
Breakthrough.
Upenyezo.
Financial breakthrough.
Upenyezo wa kifedha.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Baroko Palasia. You are opening up a door. A great door, oh God. Milibo Sayala. You are opening a door.
You know, I don't know whether you think I'm just making noise.
I don't know if unadhani ninapiga kelele,
But my heart is pregnant.
lakini moyo wangu uko ujauzito.
Pregnant to see a baby boy like Samuel being born.
Ujauzito kuona mwana kama Samueli akizaliwa,
Out of Hannah having been blasphemed
kati ya Hana kuchekelewa na kudhihakiwa miaka mingi,
for many years. Finally, the Lord came through.
hatimaye Mungu alimjia.
And that same God is still on the throne today.
Huyo Mungu bado ameketi kiti cha enzi leo.
I want to lift up my hands
Nataka kuinua mikono yangu juu na niambie Mungu, huo mlima mmoja kwa maisha yako,
and tell God that one mountain in your life, I want you to lift up your voice
nataka uinue sauti yako na uinue mlima ule kwake Bwana.
and lift up that mountain unto the Lord. Jesus said, come unto me, all ye that are heavy laden,
Yesu akasema, njooni kwangu nyote mliolemewa,
and I shall give you rest.
na nitawapa pumziko katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, bring your burden unto him.
Leta mlima kwake,
Bring your heavy laden unto him.
leta mzigo mzito kwake.
Today is alive, alive forevermore.
Leo ako hai, anaishi milele.
Isaiah says, the Spirit of the Lord, the Spirit of the Lord is upon me.
Isaya anasema kwamba uso wa Mungu, Roho wa Mungu ako juu yangu, amenipaka mafuta
He has anointed me to preach unto the bounded hearts the year of their deliverance.
kuhubiri waliofungwa, mwaka wa kuwekwa huru.
I declare, I decree, it is your time.
Ninatangaza, natangaza, ni wakati wako, ni msimu wako, msimu wa ukombozi, msimu wa kuponya, msimu wa mpya.
It is your season. Season of deliverance. Season of healing. Season of new birth. Rise up.
Inuka, ni msimu wako.
It is your season. The Spirit of the Lord is upon me.
Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenipaka mafuta kuhubiri mwaka, mwaka wa ukombozi.
He has anointed me to preach the year of deliverance. You have complained, yes, but I came to announce to you, this is your time.
Umelalamika na nikuja kutangazia, huu ni wakati wako, hii ni siku yako, hii ni wakati wako.
This is your day. This is your season. Come at the holy altars and decree and declare that mountain in your life.
Njoo kwa madhabahu na utangaze, na utangaze mlima juu ya maisha yako.
It is only God who has the authority, who has the power to remove that mountain, that mountain of sin,
Ni Mungu tu aliye na uwezo, aliye na nguvu kuondoa mlima ule, mlima wa dhambi,
And impact a life forever.
mountain of lack.
Be a vessel of God's love.
mlima.
Bring two souls, save a life. Your faith in action can change someone's eternity. Proverbs 11:30 reminds us that winning soul is true wisdom. Share the good news and witness the transformation firsthand. Join us in life-changing campaign to bring souls to Christ. Together, let's be wise and bear the fruits of righteousness. Our efforts can be the tree of life for someone in need. Every soul counts. Make a difference by sharing your faith. Step out in faith and lead others to the path of salvation. As we bring souls to Christ, we become instruments of His grace. Let's bring hope, redemption, and salvation to those in darkness. Join us in the mission of love as we bring souls for Christ and save a life.